Kwa hiyo nahitaji wewe umuelekeze jinsi na ambavyo huwa tunafanya kazi. Tena nishampa kazi eh?
Unajua kazi.
Nimeshaagiza kitu kutoka kwako. Nimemwambia nilete mtoto mlemavu, lakini bado sijafikiria. Tena sijaamua tena mtoto wa miaka mingapi. Lakini anasema wa kike wa kiume pia anaweza akapata. Yeyote yule ambaye nitakaitisha.
Ndiyo bosi.
Sasa nimechoka mie.
We, oh, oh, we, anakuja.
Sina huyo ndo nani?
Mimi nakuuliza nani huyo?
Huyo ndo nani sasa?
Huyo si mtume eh? Yule si mtume. Mimi nimekuuliza wewe ni ndo nani? Yule ndio malaika ama ndio Mungu? Maanake si eh?
Mimi mwenyewe namuogopa basi mama, yeye jua hivyo.
Sasa ukimwogopa na sisi bosi eh?
Lakini usijali. Nasema hayo kwa sababu ni mgeni tena simjui tena simfahamu. Simjui, sijawahi kumuona tena sijui kile kikaragosi tena kingine kimetokea wapi.
Oh.
Tena yule mwingine akabadilika akawa hiko kikaragosi, itakuwa vipi?
Eh?
Hawa watu wana maneno.
Bosi, nakwambia vile nimeona umetoroka, mimi nimeshangaa sana. Unajua mimi nimeshindwa, kwani huyo kuna nguvu kuliko bosi? Kumbe unatoroka kwa sababu ni mgeni pia kwako eh? Lakini mimi nakuaminia bosi, hakuna yule anakuweza bosi eh? Sasa unajua wewe umetoroka, sasa mimi ningefanya namna gani bosi?
Tena usijali, dawa yake ninayo.
Eh,
Hakuna kitu ambacho kinaweza kanibabaisha humu duniani. Tena mimi wanafikiri kwa kwamba mimi ni mtu ambaye anaishi.
bosi na vile sasa
Nitawamaliza mmoja baada ya mwingine. Haijalishi vile ambavyo atakavyokuja.
bosi, na vile sisi tutaendelea namna hii bosi kweli?
Usijali mama, tulia.
Sasa wewe ndio kinga yetu.
Ndiyo, tulia hadi ipate dawa yake, wewe tulia.
Hey, bosi, mimi mpaka nimeogopa
Tena usijali, tena mwenzako naye kalala huko, mwite aje hapa.
manake
Tujue kile kitu ambacho utakifanya. Wewe njoo hapa wewe.
Ali eh,
Hapana.
vipi wewe unakimbia tu hivi kama mwendo wazimu, hata hujui kuna wengine umewacha nyuma.
Hapana, basi tukapumzike basi.
Tunapumzika nini? Na kama anakuja tena saa za hivi
Tukapumzike huko.
Ah, wewe tupumzike mama, tupumzike.
Tukapumzike huko.
Keti chini pia na upumzike.
eh? Lakini we Ali, wewe umeona bosi, ikiwa bosi anatutoroka eh? Wewe unaona kama utaendelea kufanya hiyo kazi?
Sasa wewe nikuulize, kuna kitu kigeni utaketi hapo ama utaondoka kwanza? Tena mwenyewe nimetoroka tena nikawasubiria.
Utaondoka mwanzo, utaondoka mwanzo.
Nikarudi tena nikawakujia. Muone huyu, huna hata shukrani wewe.
Eh, bosi, ni ile tu uoga bosi, manake mimi nakuamini, mwenye nguvu ni wewe. Mi sioni kuna lolote linakutisha bosi eh, ilhali yule kijana sijui nimesikia simu akilia, lakini sikuwa na wakati ya kushika bosi.
Kijana yupi tena?
Si nilikwambia kuna yule kijana yule tunafanya na yeye alikuwa anakuja
Sasa kichaa kupigia missed call. Missed call ngapi?
eh?
Missed call ngapi hiyo?
Hebu niangalie sasa, ningeshika simu ama ningekimbia kwanza eh?
Ah, basi nisikizeni.
Eh,
Mimi ndio bosi yenu.
ndio bosi.
Tena mimi mnaniamini kwa kwamba nina nguvu.
Ehe,
Kama yule mwingine basi ndio hivyo.
Sijui kabadilika kawa vipi tena, msijali. Sawa eh? Dawa yake huyu naye ninayo.
Ndio bosi.
Tunaelewana?
Sawa bwana.
Hapo iko sawa bosi.
Aha, basi mnisikize tena kwa makini, biashara iendelee kama kawaida.
Hatutaogopa tena bosi.
Sawa?
Sawa madam.
Tena nayo nitakupa maagizo, nitakuambia kile kitu ambacho nakitaka.
Sawa boss.
Tena unataka ukitafute, sawa eh?
Ndio bosi.
Sawa boss.
Haya, pia naye nataka unitafutie mzigo.
Nashukuru.
Nina haja nayo.
Nashukuru boss.
Tena vitu ambavyo vinatokea vidogo vidogo visiwaushtue. Kazi yangu muifanye jinsi inavyofaa.
Ndio bosi. Hivi
Haya basi, mpigie tena mwambie mahali ambapo tulipo.
sasa nimwelekeze aje hapa?
Tafanya vipi tena kule ambako hata pengine kaenda huko?
Eh, kweli yako bosi. Eh, hata nafikiri amefika kule ndiye akaanza kupiga ametukosa.
Akampigie basi.
Hello. Eh, sasa mahali nimekuambia mahali tulikuwa tupatane, njoo njoo hapo tu. Ehe, songea tu mbele yako kidogo, alafu utatuona mahali tumekaa na bosi. Ndio, hebu je, tunakusubiria basi. Sawa bosi, anakuja sasa hivi. Sasa bosi, umeniambia unahitaji watoto. Ni kweli yako unafaa kuongeza nguvu bosi.
Mwambie
Hivi unataka mtoto wa aina gani? Kiwete, mwaka ngapi? Tulete wote, ndio ukuwe na
mtoto wa umri ngapi? Mtoto wako mtoto wa
Unaweza
nguvu zaidi.
umri ngapi?
ukampata mtoto mlemavu,
Mtoto wa kike
Nyamaza usikize oda yako.
unaweza ukapata mtoto wa kike au wa kiume, tena mlemavu tu, bora mlemavu yule.
wote wote wako.
Ndio bosi.
Kuna uwezekano niletee kesho basi, kwa sababu jinsi ambavyo mambo yanavyoenda
Kesho.
Yeah.
ni kana kwamba nahitaji kujiongeza, nahitaji mwenyewe kujichaji, yani nahitaji kujiongeza,
Aongeze nguvu.
kwa maana mwenzio mimi sijawahi ona kitu kama kile hata tena, kimenishtua kusema ukweli, lakini hilo sio tatizo.
Ndio bosi, mi najua nguvu yako.
Nikienda hivyo tena nirudi, nitakuwa tena na nguvu mpya tena. Huyu asiwashtue, asiwababaishi.
Ndio bosi.
Kazi tu, naomba mnifanyie kazi jinsi na ambavyo inastahili.
Ndio bosi.
Sawa bosi.
Tunaelewana?
Sawa.
Ndio bosi. Hivi lete mtoto wa mwaka ngapi hivi? Ule mwenye atakuongeza nguvu upigane naye kama mtuvu.
Mimi niko tayari kuleta watoto kike kiume wote wabaki.
Eh, tulete watoto tuongezee bosi nguvu.
Kwa sasa.
Bosi,
Sijui nataka miaka mingapi, ngoja kidogo, subiria nifikirie.
ile mwenye unajua utakuwa na nguvu mingi zaidi. Hata nami niko tayari kuleta hata kama 20 ama 10,
Bora pesa ba.
ndio wewe uendelee kutuwekea kinga bosi. Eh, hivi mambo ya kukimbia mimi sitawezana, afadhali tulete hao watoto walimu, ama unaona vipi?
Acha watoto walete masaa. Kwa sasa pia tupeleke hiyo hela.
Maana nguvu ya bosi inatokanga wakati akiletewa hiyo watoto, akinyonga tu bosi anajiongeza nguvu.
Sisi tupeleta hela yetu.
Eh, eh, nakwambia mimi sijaiona ile nimeona leo, sijawahi ona kitu kama hiyo.
Sasa tukamtukia
Eh,
Una bahati mwenzangu, hujaniweka hapo kama nakungojea.
bosi tukutwa hapo.
nakwambia mimi sijaiona.
Huku ni wa
Ah.
Eh,
imefanyika huku. Huyu nani?
eh,
Eh, nini kimefanyika huku?
eh,
Hakuna kitu ambacho kimefanyika, wewe usijali, wanapumzika tu, sasa tuendelee na safari. Hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Bosi huyu naye amekaa kuchoka.
eh.
Umechoka eh mama?
Sijatoka bosi, mimi sijatoka.
Hajachoka, amechoka nini?
Na huyu nani huyu simjui?
Au mfanyikazi mwenzako huyu?
Oh.
Wewe.
Asiamke, amka.
Eh, eh.
Haya basi, huyu naye ni ndugu yako kwenye kazi, sawa? Tena huyu naye ni mgeni, kwa hiyo nahitaji wewe umuelekeze jinsi na ambavyo huwa tunafanya kazi.
Oh.
Tena nishampa kazi eh?
Unajua kazi?
Nimeshaagiza kitu kutoka kwako, nimemwambia nilete mtoto mlemavu, lakini bado sijafikiria tena, sijaamua tena mtoto wa miaka mingapi, lakini anasema wa kike wa kiume pia anaweza akapata yeyote yule ambaye nitakaitisha.
Ndiyo bosi,
Kwa hiyo inaonekana ako na kazi nzuri pia. Kama utaweza kutekeleza hayo, nitakupa hela zako, alafu kila mtu aende zake.
Tayari bosi.
Nikihitaji mzigo basi nitakutafuta. Sawa?
ndiyo bosi.
Ahe baba, biashara yangu inaendelea vipi?
Ah, iko poa nilipata.
Kila kitu kiko sawa?
Iko poa, iko poa.
Aha, umepata watoto wangapi sasa hivi?
Sasa hivi nimepata watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike.
Aha, kazi nzuri baba, kazi nzuri baba. Unafanya kazi nzuri sana eh?
Ehe. Ehe.
Tena usijali.
Eh.
Ukishawaleta kwangu, mshahara nakupa wewe.
Ah, we mshahara wako inaingianga vizuri.
Ehe.
Umemsikia eh?
Sawa.
Aha.
Analipa vizuri.
Sawa, sawa.
Haya basi. Eh mama, sijui tufanye nini lakini wacha haya kwanza yaishi.
Eh, ndio bosi. Mhm.
Turudi kwa huyu.
Ndio bosi. Ehe.
Sasa na tangazo ambazo nilikuwa nataka kulifanya. Nataka kila mtu ambaye anafanya kazi naye awe na namba yangu ya simu.
Mhm.
Sasa hivi sio wewe peke yako, pia na hawa, kwa sababu nataka kitu kimoja, biashara yangu nataka iende tena mbio,
Ndio bosi. Ndio bosi. Ndio bosi.
Lazima tufanye haraka. Bora pesa. Bora pesa.
sababu nimefika mahali naona kwa kwamba kuna vikwazo tu.
Bora hela.
Haya, wakati mwingine kupigia simu unapata simu yako tena umezima. Na sasa hivi pengine nahitaji mzigo tena, huyu ako na mzigo, tutafanya vipi?
Ndio bosi.
Lakini akiwa na namba yangu ya simu, mwingine akiwa na namba yangu ya simu itakuwa rahisi.
Itakufikia.
Unakupigia, unanipigia na kwambia leta mzigo mahali fulani, borake tu uwe uko salama, tena usiniletee mashida.
Bosi, mi bora pesa, kazi nafanya nzuri safi. Safi, si unajua kazi yangu.
Hiyo nayo najua, hiyo nayo nafahamu hiyo. Sasa wewe ndugu wewe,
Islamu. Kutulia namba yako. Namba yako. Ndio salama.
haya namba nitampa huyu kwa sababu wewe na yeye mnaenda pamoja.
Ehe.
Tutatumia simu ya huyu kwanza, sababu na haraka za kupata namba yangu.
Hajaaminika bado bosi.
So usubirie nifikie mahali nikuamini, nijue kwa kwamba tunaweza tukafanya biashara tukiwa pamoja. Tunaelewana?
Ndio bosi.
Usikuwe na haraka.
Usikuwe na haraka. Haya basi, we nawe
Mhm. Mhm.
naomba tena na kuomba na nakusihi,
Ndio bosi.
yule mama na ambaye sijui alikuwa anaitwa sijui Eunice, Unita basi huyo basi, naomba umtafute tena, mwambie alishaingia kwenye biashara zangu, kama hatofuata kile ambacho nilichomwambia mimi mwenzake nitammaliza.
Eunice. Ehe. Mhm. Hakuna. Ndio bosi. Anajifanya mjanja.
Lakini basi kama anataka tuwe pamoja, nenda kamdanganye makaratasi yake, basi nishayatoa kule benki.
Mhm. Ehe, ndio bosi.
Tena mwambie aniletee huyo kijana akiwa hai au akiwa amefariki, na kama sio hivyo namaliza yeye
Dangulo ile. Ehe. Na familia yake pia.
na familia yake na madada zake na watoto wao. Mimi sitaki kuja kitu chochote pale, nitawamaliza mwenyewe.
Ndio bosi.
Tunaelewana?
Mhm.
Kwa hiyo mwambie, kwa sababu huyo kijana kuna vitu ambavyo vinaendelea na ambavyo havifai kuwa.
Nitamwambia bosi. Ndio bosi.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna vitu ambavyo anavifanya, kuna vitu anavifanya ambavyo mimi mwenyewe sivielewi.
Ndio.
Lakini siku ambayo nitamkamata hivi huyo kijana, nitamaliza mwenyewe huyo.
Mm.
Tena damu yake nitainywa mbichi hiyo, nitainywa damu yake ikiwa mbichi.
Ndio. Ndio. Anajifanya mjanja yule.
Hasira naye huyu tena, na hao ambao wanafanya kazi na wao hao,
Mhm.
hadi mwenzangu namhurumia, kifo chake na kihurumia, kwa maana jinsi na ambavyo nitakavyomaliza
Ehe. Utanyonga bosi.
Anywe damu, si unasikia?
nitamnywa damu.
Ndio, ndio bosi.
Mimi siwezi nikanyonga,
Ndio bosi.
Pole kunywa dawa.
nitamnywa damu.
Ndio.
Eh, bosi ni mnoma.
Unanisikiza eh?
Ndio.
Tena naomba mnisikize tena kwa makini.
Sikiza boss.
Nimeshafikiria ninachokitaka. Nataka mtoto wa kike na mtoto wa kiume, na awe chini ya miaka 15, na wote wawe viwete.
Mhm.
Tunaelewana?
Ndio bosi.
Sawa boss.
Ukishaniletea hichi mwenzangu, wewe utakuwa umenifurahisha, na kila mtu ambaye huwa ananifurahisha mimi huwa nampa kitu kizuri. Au nataka nikwambie kwenye masikio yako nikunong'oneze,
Bwana, sikiza boss. Shakusikiza.
utaki eh?
Yaani tunaeleza.
Inayosonga wewe.
Nini wewe?
Hakuna bosi.
Unasikiza nini?
Ah, nilikuwa nakutolea na kupanguzia vumbi bosi.
Tena ahadi zangu huwa natimiza. Umenisikia? Nitakutimizia kila kitu ambacho nimekuambia, kwa sababu utakuwa umenisaidia sana kuiongeza nguvu yangu ili niweze kupigana na hicho karagosi ambacho kimejifikisha sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo natumai usithubutu tena, usijaribu kunikosea ama kufanya kinyume na kile ambacho nimekueleza.